Haya, zungumza, sio na wasiwasi yote.
Sababu naona unaweza ukanipambania, naona wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu.
Tena bila shaka yoyote.
Nilikuwa nataka nipate mtu wa kulipiza kisasi kwa ajili ya babangu.
Kisasi?
Kisasi cha baba. Bora nilipize kisasi, kisasi cha baba. Inabidi nijikaze kisasi, kisasi cha baba. Lazima lengo nitimize.
Mimi sijui ule mzee, lakini kisi mimi nasikia ule mzee ni mtu mchafu sana.
Inachoma sana.
Mamangu.
Kisasi cha baba. Kisasi, kisasi cha baba. Kisasi, kisasi cha baba. Kisasi, kisasi cha baba.
Unaenda wapi? Kule makuu.
Hapana, si unajua sasa niko na rendez-vous na nani na Louis 14 oko ifo sai. Njoo bose mwenye ananiweka.
Ule rafiki yako, ule Louis kama njo 14 kama njo.
Eh? Louis 14 ndio anatuweka na njoo bose yangu usiogope.
Ule rafiki yako wa saa.
Ndio kama leo niko ni juu yake.
Eh. Eh.
Na kuvalangu ndio hata kukula kuna tuko nakula. Juu tu siwezi penda nikwambie tu nijishushie sio.
Mbona mtengeneze kwa sheri wangu Baba Pamela Ngumba Manjonjo. Eh, Baba Pamela.
Acha kwanza niende. Si vile tuonana niko rudia. Si vile natafuta nani?
Njoo kusema eh.
Ah.
Mbona niachia kitu lakini
Ah, suna kama hivi kwenye mimi naenda. Sikia. Unajua kama mimi nakukaa na confiance, ule ndio boss yangu. Mimi nakuya sasa usiogope.
mimi na kama njoo kusema natuweka Bukavu.
Acha kwanza niende ya.
Mwanzo naenda tu. Eh baba.
Eh bwana.
Sawa basi sheri, bye. Bonne chance.
Papa Louis 14 babangu, uko boss yangu, na ulikuwa collègue yangu de classe. Mais siwezi kufuchika shida yenye niko na moro yangu. Hapa sai babangu sitakufuchika. Mimi naacha kunyumba bila bunga ni makala. Na mimi nasema sitaua watoto na niko na boss yangu. Ndio mimi nasema nikeni expose shida yangu mbele yako babangu, unisaidie mzee.
Rafiki yangu usiogope. Hapa kwa rafiki yako unakia tafuta.
Ndio baba.
Ha? Ile yote unalomba utapata.
Ndio baba.
Usiogope hata kitu kimoja.
Merci.
Juu mtu anazidi mwingine kwenye utajua.
Na ndio hata sasa nitoka kupale niliambia madami kwa mimi naenda ninajitumaini.
Asante.
Yeye tu atie mai ya bugali kwa moto mimi niko vene.
Manjonjo, nuna garçon wangu mimi natamtuma Bulaya. Ari sauveur. Ataenda kule. Tutaona kisi maisha itakuwa.
Karibu, karibu kwetu.
Ndio mamangu, nimesha karibia ndani mamangu. Umesikia lakini shida yangu mama.
Tunasikia. Arius, Arius!
Beza mami nakuya. Jambo papa.
Mm.
Jambo.
Nipiga chini.
Mama. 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 Mama.
Pamela bikuwa eh.
Ukawaza nini? Ndio sasa nilikala hapa, niko kulamusha.
Nipuso ligala hapo likuwa kwa wapi?
Wakuyambia nisema ugali.
Ushatia?
Eh.
Nasikia njala. Nilikuwa tafuta kuambia neno mwefi Pamela. Maki kwa sasa sorte nina hata kushauria. Juu fie ni rafiki wa mama. Kama uko fie uko rafiki wa mama sana. Mtoto wa mama. Eh? Ndio mimi natafuta kuambia juu ya mzee Ngumba.
Alifata na nini?
Ah, magave zinapita zinapita, iko na roho mubaya, mtu mchafu, munafiki wa kila kitu.
Eh.
Bashanza hata musema sema mkartier. Ule papa, ule papa, ule papa, kila mtu kwa mshota vidole. Inakuwa nini? Eh? Ye ule nilikuwa mwambia kulipia masomo na katala. Tunaishi maisha gani mtoto wangu? Maisha gani hii? Shebale tunatia magali makala tunalomba. Siku ngapi ya tukule? Siku ngapi?
Bitapi.
Ule riziki akitupatia hii bunga mkisonga na nini? Eh? Unayole rafiki yangu pale nyuma munzele?
Eh.
Riziki Samvura. Njoo tupatia bunga sai. Njoo tupatia bunga na tupatia na kabu chungu.
Iko tabia mbaya hata wameketi tukafanya nini tukuishi na baba wa tabia mbaya.
Eh? Sio munjo mwenyu. Hapa njo kwenyu, ule baba njo baba yako, mie njo mama yako, tutenda tena fanya nini kwetu? Mimi sikwambia mchuki, ni baba yako. Sikwambia mchukie, ule njo baba yako. Umupende, umuheshimu, me iko na roho mchafu.
Eh. Sio sasa nisimchukie wewe anakuchukia kisha mimi hata atanipenda.
Mie anichuki, ananipenda. Lakini matendo yenye anaanza ndamo njo ya mubaya, naanza make naanza ninaanza ta regrete kuolewa. Najua basi nishazala tu na wewe, siwezi mwachia hata kifika yangu ya mzuri. Kesho kesho yake unaweza kumala kule. Unakuwa mama, eh? Unakuwa kifika ya mzuri, unapata mangombe zangu.
Papa lakini.
Mbona nishakwambia alaki juu ya ile makuta mara ngapi papa?
Nilikwambia uchunge, niko natafuta ndakupatia.
Eh bwana, we pitia kwanza hapa. Hapa ndio fasi yako.
Eh, ona, eh? Hapana, nafasi yako hai.
Nishakwambia mimi ndio bibi yako.
Ndio uko bibi yangu, maana ana dua kuniambia kitu.
Huyu ni mtoto na mimi ndio mama.
Na wewe uko mama sikatali. Maana ana dua kuniambia kitu.
Hapana, mie ndio mama yake. Baba Arius, unadekesha Arius sana.
Sifisi ene nimwache.
Huyu ni mtoto na mimi na wewe ndio bibi na bwana. Sasa inaonekana kwa nafasi yangu ndio napatia mtoto.
Sikatali basi. Pana simpatie paske mimi nampenda John ananiambia magumu yake. Ifo nipatie ile dua yake ni dua. Haiko faveur.
Okay, chérie, pardon kwa nikwambie. Huyu ni mtoto wetu.
Ndio.
Twende naye pole pole.
Ndio.
Tumbembeleze na isi deborde.
Sasa mafukuza kwa masomo na niko nilifanga John nisimpatie azo. Bibi yangu unisikii. Mtoto kuna dua kulomba baba yake, haki yake. Na yuko madami kulomba haki yako. Mimi nasikia haki yako unasema lakini dua yake kulomba naye.
Sawa.
Okay.
Vraiment mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa hii journée ya leo kukisha ni surprise. Vraiment niko surpris sana. Ah ouais. Kama haita kudéranger ningependa tugongesha la santé mzee wangu.
Kwa heshima.
Wa, merci vieux wangu. So najua mzee wangu vraiment nashukuru sana. Na ile siku nifikaka kunyumba vraiment kila mtu nilisikia sema ulikuwa kunyumba kati yako $50. Sasa madame alipatia nikamuexpliquer vraiment nikasema wewe ndo roho yangu. Donc à part wewe sina mwingine msaidizi. Na kama ndakuwaka leo mtu mubukavu ni grâce yako.
Ndio, merci tena. Manjonjo. Na natenda tafuta ka parcelle kadogo. Sipenzi bibi yangu ajue. Wewe saki si rafiki yangu, unaweza nisaidia univuchikie siri. Saki si rafiki. Asante, kwa saki si témoin wangu.
Hakuna kuta problème mzee wangu. Mimi siwezi shindwa kukutemwanya wewe uko rafiki yangu tena noko boss yangu.
Kwa kitu mimi nasababu. Pardon?
No, no problem mzee wangu.
Pardon.
Ona, wewe waambie tu ile gari iko yangu. Ngumba Manjonjo njo mie mwenye gari. Ni mie Ngumba Manjonjo. Gari ni yangu. Acha gari yangu iende ipakule bwana. Basi $1500. $1500 ndio tukaunganisha hakuna, acha tu iende ipakule. Na sikia, na baipakulie pale kwele nyumba yangu ile ya muumba. Njo bapakule mule mule tu mulupango. Yeah. Sawa sawa, hakuna hata probleme, bapakule tu. Okay, bien vingine vya franga vyote tutakia maliza après.
Baba Pamela.
Ouais.
Biko eh.
Très bien.
Ushakuwa na gari? Asikia kisu ulikuwa unaongea.
Mana aha. Maana kama mtu anapenda aende kaa nafasi kwenye iko pose, aongee, kumbi unakuwa uko unamsikiliza.
Bwanangu, sheri wa motema. Gari. Hey.
Ma Pamela.
Abe.
Hapa mpaka saa hii tuko na gari mbili.
Mzengu. Manjonjo. Gari mbili.
Na isitoshe.
Ndio tuko naishi hivi.
Sikia, kila kitu kinaendaka pole pole.
Yeah?
Ndio, tuko na gari mbili na isitoshe, na niko na nyumba tuliuza muumba. Na siri ya mie kupata ile mali njo nataka kukwambia, lakini
Make tushakuwa babosi.
ndio, lakini
Nifunge mdomo.
Mama Pamela, sio ndo bibi yangu.
Abe babangu baba. Ndiyo, na adabu ya mingi.
Na we njo uko pale juu ya kunilindia siri.
Ndiyo.
Nikizani hauwezi penda kwenye mimi nakufa.
Juna hata ngomalisha Pamela.
Na ndio okay, ndio sasa mimi nakwambia hivi.
Mzee Ngumu.
So unasikia sasa? So unamjua yule rafiki yangu Louis XIV?
Ye papa Louis XIV.
Oui, marehemu.
Mo si kufa.
Kenye kilimua,
Unakijua? Yesu. Njoo walikuwa wanauliza kufamia yeye una kwenye mazo unajua malifavi.
mimi nasema hivi, kenye kilimua bibi yangu nolinde siri
Ndalinda si huko bwanangu.
ni mie.
Nini?
Ni mie njo nilimua.
Mungu, waje liua.
Ndio, na njo maana nilikwambia ulinde siri.
Kaua. Yesu.
Na kwa hiyo mimi nakwambia alikuwa anataka enda uza parcel.
Yesu.
Nikakamata ndio, mimi wanje mimi nakwambia, lakini nikusema ndio nikakamata nikamtilia sumu mpombe.
Ushakuwa kauana. We papa, ushakuwa kauana.
Nini?
Siwezi. Siwezi linda siri ya hivi. Uwe rafiki yako alikuwa anakusaidia the I Z.
Sasa ile utajiri wake si ndio tunakuwa nao na sasa tutoka bia mnyumba.
Sasa Mistaki, misiko, siwezi kulinda siri, ndakusema kwa ndakusema kwa watu, ndakusema.
Wanasema utafanya nini?
Pamela, Pamela.
Mamangu unaniachana nani mama?
Pamela. Pamela. Kuya. Inakuwa deja une semaine huko unaniambia utaniongelesha. Sasa nataka pasai uongee juu kuna nafasi nataka enda.
Papa, nitapenda nikwambie.
Pamela, ongea usitetemeke. Weye sikia. Uko mtoto yangu unique. Unasikia? Sasa wakati unaongea na mimi usiongee na boga, jisikie tu bien. Mimi ndio babako. Mimi ndio babako mafia, si vile? Ongea niambie kitu.
Papa, nitakwambia hivi.
Ongea, ongea, usiogope, ongea.
Kama mamangu alienda wapi?
Mamako aliendaka wapi? Mamako sai anakuaka Etats-Unis. Anafanya business mais usiogope. Iko na kuya. D'ailleurs tulikuwa tunaongea naye hapa juzi kwa WhatsApp, iko ananiambia kama iko na kuya. Mais ule usiogope, ufanya soma tu masomo yako atakuya, si vile mafia.
Kisha unipatie niongee naye.
No, kuongea naye.
Hapana, utaongea tu na mimi nachunga kwanza ukomale, utaongea sana mamako, eh? Si vile mafi.
Mle ndani nakumbuka mama.
Ndio, siogope iko na kuya. Kuja kwa nyumba hivi mimi naenda kwa mkazi vile. Atakuya mafi.
Mama yangu mama, mama yangu mama.
Arius.
Naam mama.
Unaona nakomala? Vraiment nakomala. Toto wangu, vraiment nakomala. Simama kwanza. Ah, paka na raha. Sheri, nilikuwa siku mingi niko na kuficha. Me leo si oblige kukwambia kila kitu. Sababu wewe njo nabakia babangu, wewe njo utanichunga, wewe njo kila kitu kwangu. Na nilikuwa siku mingi nikikufichika juu ya vitu vyenye vilipitikanaka, juu ya babako.
Mimi siwezi shindwa kukutemwanya wewe uko rafiki yangu tena noko bosi yangu.
Ndio. Kwa kitu mimi nasababu, pardon. Pardon.
Njo vile vilikuwa. Na kwa leo anaishi Muumba. Njo kunyumba Muumba na iko na bajambazi kabisa.
Mama, mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ndo Arius Sauveur. Ngumba Manjonjo. Mimi nitampata huko Muumba anapoishi. Sitokubali hiyo mama. Na huko niendapo nitabadili jina langu. Sitaitwa kwa jina halisi la Arius Sauveur, hapana. Nitabadilisha jina na nitasema nimetoka nje za nchi. Sitakubali. Simba nazaa simba.
Kisasi, kisasi cha baba. Bora nilipize.
Abusi fia fia.
Hii maisha leo unaiona kwanza
Maisha inaendelea tu sawa.
Ah, mimi maisha iko hata bie kwangu juu sina mwanamke msio.
Anagiso napenda mwanamke tu.
Suna njo vyangu peke. Kaone kazi yangu mimi na sema na jamii yangu ya mwanamke kwangu.
Yeah. Ana leo unaona kabisa.
Eh, so unajua forme ndio yangu njo pa.
Leo vitu
Chaminia kwanza, ona nitakuvala banamuke tu.
Na mimi naona kabisa basi siku maisha nakuitika.
Itanitika simu za sura. Hawasikia jina langu bashaniambia. Jina langu mimi njo make bombo de fille, ennemi de garçon.
Jina gani?
Maana uko ennemi yangu kwa pale uko pale.
Abu Sufiani, mimi napenda sana jitapaka tu. Mako najiona kama yake. Unanisababu mie.
Ah.
Una mie ni nani?
Lakini tunazidiana.
Ah, mimi nakuzidia kwanja.
Niambie.
Una mie ni nani? Mimi niko crème de crème. Niangalie kwanza. Ah, fie wote anapendaka crème.
Ah. Make mwiti sutako crème de crème.
Chunga nimalize. Fie wote anapendaka crème.
Ah, mesa bombo.
Make akililambula tu anasikia vizuri kabisa. Acha we.
Wewe ushani unaweza nitapa jini kwa kiana.
Uko?
Niko kiana.
Wanapenda banaongea bien.
Eh, sana. Ah, bonsoir dada.
Bonsoir.
Mimi njo Abu Sufian. Shio njo nani?
Mimi naitwa Pamela.
Ah, Pamela. Eh, bon, tusiende ku droite ku gauche da Pamela. Huko rafiki yangu mwenye anapenda kusemeshe tu 2 minutes tu ngitusaidia. Koze naye tu.
Rafiki yako anakutuma kwangu. Iko wapi?
Iko yule kule nyuma vile. Ndio kwa hivyo. Nikusaidia tu koze tu na hata haiko tena mingi mingi.
Ah, jina lako nani?
Mimi naitwa Pamela.
Pamela. Ah, vraiment, c'est un très bon nom.
Mzee Ngumba. Mzee Ngumba. Ni kijana wako hapa, kijana wako. Ni kuhusu hiyo kazi umenitumaga mzee, hiyo kazi umenitumaga kufuatilia Pamela mzee. Ndio ni yeye. Wewe nitumie tu kwenye namba yangu mzee. Pana muona Pamela sasa hivi. Iko na kijana kamoja hivi hapa pembeni ya kwako, kanavaa shemizi ya mweupe. Tuma sasa wale vijana wako majambazi wafike hapa haraka. Jina langu ni Mr. Manuel mzee, Mr. Manuel. Mr. Manuel tu. Safi mzee wangu. Shie tu atafuta hela au wako nampendaga tu Pamela. Subiri nichunge message hapa kwanza. Message inafika. December. Wow.
Daka bana. Mi hapa nishakuwa na garçon mwenye kwa ananisemesha. Maki siku yatafika humu. Kama tunajibia na mbaya, kama tunaongelesha na mbaya. Ah, ele siku vraiment tujikomporte sa vile batu bazima. Make tu sais penda sanya anakui. Tunaanza ambiana mubayo. Pardon.
Mako lishono usheneza ya kushimamishwa na garçon. Gisi kuona kwaka comportement yako, langage yako, gisi kwa tunakuwa mwi nyumba. Ile siku njo naona so jeshimie, tusijibiane mie na we. Jua nini ile hii siku yote maana gisi tu kwa tusijibiane.
Mejueye rafiki yako atakuya humu tusijibiane. Ukwasikia huyu mloko wangu atie.
Si Aisha kwa deja grande fille.
Uko cheza na banaume be masiku. Huyu ni mtu mzima kweli.
Wewe unaweza kuwa uko vile lakini anakushinda akili.
Aushangale vile vyote.
Njoo unamwacha kwa.
Naona atampatia sasa sheria. Juu apate vya kuniambia Samia.
Ah ah. Tuishie pale, mimi nileta hapa. Juu nilishola televizio na nyie na televizio. Mie minakia kutwala, twende ko tunaendaka. Shie twende busha kucha huu.
Mnaanza kwa wapi?
Eh?
Unakia mtola mwende kwako Pamela.
Binakuhusu.
Datia. Kila siku kwako Pamela. Unajua kasi mnaenda kwako Pamela mimi sifurahi yake vraiment. Sipendake hata. Juu kule kwenye mnaendaka kuko siku ya kutokea vitakia tokea kule.
Njoo mwenye ulikuwa anasemea huyu ataleta fiancé. Kuitu maneno tu hivi.
We.
Hey, vraiment pardon.
Mwende. Mwende. Me benye vitakia tokea kule.
Tukienda kwa nini na kusumbua?
Maraba. Umlo kwako huyu.
Hey.
Eh bwana twende.
Wewe patana na ngoja kwanza. Jina garçon jina mwenye kwa msumbufu.
Jina yake Usufiani.
Jina ingine ingine.
Twende kwa achana na
Basi.
Kisi siku waliwakimbizaka.
Binakuhusu na kukuwa naongea mingi.
ukalishe tu chini ungo bakuletee kani nini.
Mi naenda. Kutonde rafiki yangu. Sijui hata vile niko afa humu. Nikibakio mtu takula we. Shia.
Mwende, mwende, mwende. Batu bazima tu kwa watu kila siku. Nyie mtakufa lufu lubaya.
Asa Pamela, uko unafanya nini hapa nje?
Mama yangu mama, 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 mama yangu mama, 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 mama yangu mama, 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 mama yangu mama, mama, mama.
Kila kukicha ni mawazo, safari ulienda utarudi lini?
Mimi ingia ndani. Ndani mbio.
Mwanao mawazo yanipiga chini.
Uko mbio.
Ah.
Nini?
Ah. Hapa mimi nachanganyikiwa. Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu haiko.
Haiko jua nenda wapi?
Ismail anakufa. Ah.
Yesu. Anakufa? Anakufa na nini?
Tulikuwa tuko na vyetu vile na watu tunaongea vile vyetu. Tu kule vile. Ah. Aje babo gazi wakabambi kabambi banachomoka tu pale vile. Wanamaliza rafiki yangu. Njoo pale niko napanga sasa hivi vitakuwa vikuna mimi narudisha kisasi tu.
Kisasi kwa nini?
Rafiki yangu maji akufe tu vile. Amina tuongee kwa kweli.
Abusufiani.
Ah, hapana.
Acha make achana kwa na vile unajua ule mzee mzuri. Mtoto wake na dadangu mimi ni barafiki. Me kisa nafukuza ba dadangu kwake. Hey. Kisha useme nilipisha kisasi.
Mimi nakuwa vikue basi. Ah.
Hapana. Lingana na besoin yako. Achana na
Kwambia mchukie ni baba yako, sikwambie mchukie, ule njo baba yako. Umupende, umuheshimu, me iko na roho mchafu.
Mama yangu mama, mama, mama yangu mama, mama, mama yangu
Ni mawazo,
Baba ananitesa, ananinyanyasa.
safari ulienda utarudi lini?
Nakukumbuka sana mamangu.
Mwanao mawazo yanipiga chini.
Kwa majina mimi naitwa Mswahili, sijui unaitwa nani mwenzangu?
Ah, wewe bwana Mswahili.
Ndio.
Ah, na mimi kwa majina bananiita Abu Sufyan.
Abu Sufyan.
Ya, mimi ndio Abu Sufyan.
Ah, vizuri sana.
Ndio.
Ah, ila nilikuwa nataka kukuulizia tu, sijui kama unajua picha ya huyu mzee. Huyo hapa, maana nimemtafuta kitambo sana, sijui mahali anapoishi.
Huyu mzee hapa, huyu mzee.
Eh, huyo hapa mzee namtafuta, maana sijui mahali gani hapa anapoishi hapa.
Ah, ndugu yangu Mswahili, ananishangaza sana ndugu yangu.
Unamjua?
Simujue kiundani ila vitu vyenye alinifanyiaka njo vyenye vinanikumbusha ya mingi sana sasa hivi.
Amefanyaje?
Ni mtu mwenye alinuyaka ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi. Mie sijue kwenye yule mzee anaishi, ila mimi nasikia yako anaikalaka ni Avenue du Gouverneur mapatia kule. Ndio mimi nasikia yako anakuaka. Ndio ndugu yangu.
Eba, acha niondoke mimi.
Sawa sawa sawa, ila ukwewe makini Mswahili.
Nashukuru ndugu yangu.
Kufiwa baba imenipa shida sana sana. Kupoteza baba imenipa shida sana sana. Angekwepo baba singekutwa yote haya haya. Angekwepo baba singekutwa yote haya haya.
Nilitaji kula nilikula, nilitaji vikwa nikavishwa, nilitaji soma nilisoma, hata nikiumwa natibiwa. Leo auko baba duniani nasononeka, majonzi machozi nalia nikikukumbuka baba, majonzi machozi nalia nikikukumbuka baba, yo baba.
Habari yako?
Sio poa.
Ni nini?
Ah, ndugu yangu ni marefu tu.
Mimi naona sagisi unawaza sana.
Ndiyo, kiukweli mimi na mafikira mengi sana. Mimi ni mgeni katika mtaa.
Inaonekana ujua hapa kabisa na ndio maana unajikunja kwa mlango hivi. Nini kwanza yenyewe iko?
Ah, bana ni virefu sana. Maana na matatizo kubwa. Matatizo kubwa sana. Ah, mimi ni mgeni, nimetoka sehemu fulani. Ndio niko katika mtaa. Kuna mtu ambaye nimemuulizia sana. Sijampata, ndio kwa maana mimi nimechanganyikiwa.
Maana ni vya mingi sana.
Nimefikiria mambo mengi sana. Mimi ni mgeni katika mtaa. Kwa majina mimi kwanza naitwa Mswahili.
Okay, na mimi njoo Okito.
Okito.
Niko tunazunguka zunguka mkati. Kwangu ni hapa tu chini. Sasa mimi naona mimi napita, mimi naona unaikala. Sasa huko mwenzangu kiana, siwezi penda uwazewaze, ifo nijue ni nini. Ndio sasa watu wanakutama maiti pembeni na mjue mtu alikufa na nini. Kumbe ulikufa yako na mawazo.
Ndugu yangu, kama wewe utanisaidia unisaidie tu. Hapa nikianza kuhadisia sitamaliza.
Maana ni vya mingi sana.
Ni vingi kweli.
Mbo haina maana ikala hapa sai na busiku hii. Mimi na kwa mwangu mie peke. Acha twende kwangu.
Basi takuwa vizuri, nashukuru sana ndugu yangu kwa kunisaidia.
Aya, twende kaka. Usikalekale hapa wasikie kufa mubaya. Unaweza kuwa rafiki yangu, unaweza kunisaidia mu maisha.
Kufiwa baba imenipa shida sana sana. Kupoteza baba imenipa shida sana sana. Angekwepo.
Kwa gongo lukwani.
Mimi
Kazi yako kwa mlango nini? Juu saa yote ni tushimame.
One. Pamela.
hakuna tata
Pamela iko.
Baba mama watu ile.
Pamela uko kisiwi. Naweza kupa makofi wewe. Fungula mlango tupite bwana, ulikia tusamisha hapa.
One mwambie baba yake tuko hapa bakia mtafuta.
Mwa ai Pamela ai.
One tunakuwa hapa mapoto yako tushimamishe mpaka ngapi?
Bada ni ba
We.
Itie Pamela twende sana.
Pamela ai o.
Watu wewe vinyo mnapigaka.
Asi
We.
O yam o.
Hapa ni kwako. Fungula mlango tupite bwana.
Ni ma a o ni o ba.
mama uko ai kwanza.
Ne.
Jangala kwa gisu uko endelea tushimamisha hapa kwa uko boy sawa hapa.
O be na o.
We, jiangalie hivi, wewe kisu uko pale. Na tuangalie.
Ni to.
Hizo toka tufanyisha kwa mlango.
Ni to ai.
Eh bwana tu.
Ni to.
Eh papa sikukia samba hapa.
Pamela ai mo.
Tulikia kutafuta, tulikia tafuta Pamela.
Ni la yo. Ai o.
Mabiala.
Sasa nani?
We Mabiala we!
Mama.
Toka.
Kelele gani nasikia mlangoni? Ni kina nani wako?
Ba iye ba wi.
Ndio napiga kelele hivi.
Apa ba ya nani mangana na Pamela.
Wanakia nitafuta mimi. Jina zao ni nani?
Mi aba unamia matina abo.
Nenda ulize jina zao.
Matina abo.
Sura. Shit.
Ni na nani?
Atia a.
Atia a. Na ni
Kapala.
Aleni.
Kapala.
Abana na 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 yo ya onu na.
Tosha lusura.
Mukana mukana.
Batu tosha mausi.
Oh, ya ko me ya lu me.
Toka hapa. Ona lusura.
Ni ko.
Aka unalumiza kaka imbwa. Shia.
Mama ma umwana wa atia a. Atia a na mwa upi amia bana na mwa kuno atia a na abala.
Atia A. Sio Atia A, anaitwa Atia.
Atia a. Anama atia a. Na wale abala.
Ni rafiki zangu, nenda waruhusu.
Ni ma muhimu nangu.
Waruhusu waingie.
Ndio.
Fanya haraka ukawaite.
Mama. Muna ba amuti mo mu ya ko tane.
Tupishe tupite. Bahati gani? Fungula njia, hatuna tena muda hapa.
Ani ana ni ko tai.
Katala sasa.
Wewe toka tupite.
Katala tena pale uko nile.
O no ne tu. O ma.
Tupishe bwana, hatuna tena. Njia.
Ba na ba ku mu nya.
Bo, mie njo Fulesi Manix. Niko mulikuwa na Eli Fulesi mo pafone. Bo, nilikuwa nakuona tu napita jana, njo nilikuona me sikupata ile saa ya kukusogelea juu nikuongeleshe. Paske nilikuwa na urgence. Njo kwa maana mimi naona saa hii hakuna kitu pita na bila kupita pe kwa lupango.
Okay, sawa. Mimi naitwa Pamela.
Sawa sawa, jana mzuri sana. Vraiment unanifurahisha sana. Nilipenda tu nikwambie tu neno mbili, sipendi tufike mbali. Mie nishasikia kwangu nakupenda sana.
Manake gisi unatokea kule huko napita unaniona mie tu ndo mwanamke unaona sasa vile mwenye unaweza penda mwa hii nani yote.
Isikushangaza. Ndio banamuke biko mingi na banaume biko mingi. Me banapishana. Na wewe ndio moyo wangu ilituma kwako. Unaona munjia hakuna kwa mapenzi kwake wala hakuna kwa watu mbili abakutana naye. Wala mimi sistahili kukufuata wewe.
Nakonea huruma sana kakaangu.
Oh, ça n'est pas à dire que juu unaniona hapa itaweza kuwa unawaza ama kuko wengine vitu vinanileta kwako. Ha?
Mi sina muda ya kupendana na we.
Ni juste kukwambia tu kitu yenye unasumbua kwa wangu. Juu yako.
Sina hiyo muda ya kupendana na we. Nakonea huruma sana kakaangu.
Huruma gani?
Nani huyo?
Papa alikuwa tu napita, alikuwa anaomba adresse, ndio nilikuwa na
Nishakwambia nini? Hapa sio fasi ya n'importe qui anakuya hapa. Ndio unatokea?
Sawa, shauri nene.
Lomama kwa masa.
Ukose kwa nikaribishe unishushie maneno. Shia. Naleta na bisirani saa zimwa wewe. Shia.
Karibu dadi.
Kwa hakuna to chunge niingie munyumba. Ningali nje unaanza nikaribisha na maneno ya bukosa adabu. Njoo tena una adabu Amina. Hakuna hata kunikaribisha ndani. Unanishushia tu maneno ya bukosa adabu.
Mlongo wako kwa kukosa adabu ya mbaya. Ushanono mwenu. Tunaingia tu bachaburo.
We kwa umwa bya mwetu kwanza bisi kuhusu tena bisikuangalie.
Pardon dad.
Jua na kwela ukweta na adabu. Jifunze gisi ya kuongea.
Dakavala tusameane vile vishie pale. We tu niambie venye ulikuwa pendo useme.
Kabala. Kizuri baba yake Pamela alikiansha tupatia
Moya.
makuta hii.
Unazi, muoneshe ile biezo hata siku na bakie kona tetelea tu kukinywa.
Unaziona? Joyce. Joyce.
Nipatie kwa kule makuta.
Tukupe la nini? Ehe. Wewe kwanza she tukio tuambie tuko bachaburo. Kumakuto uko wako tupate kule makuto. Ningikufia kule. Kwa mimi natoka.
Na mimi
Kazi banakuletea maiti. Maiti leo gisi tushafisha wazazi wote leo ngijuliza gisi ungibakia mwi dunia. Ungenililia sana mimi.
sina tena weza kumwanga machozi.
Ah. Dada. Kwa tulikuwa tuko kwabo Pamela.
Rafiki yetu tushajiinstale mukiti, tunakuwa shenjo venye nyumba
Kama kawaida yenu nyi wawili.
kama kawaida yetu mloko wangu.
Sio nara kuikala munyumba ya kitajiri.
Tunaikala na Pamela, tunaikala tu bien, tunaistare. Mwenzetu anaanza habari. Oh, marafiki zangu kuko venye ndabaambia, sinashi tunaikala tunajua habari kabisa tu, habari ya nini ya makuta. Anaanza habari kwanza, habari babake mzazi ni mubaya. Tukashituka kwa shepeke. Ya pili akashusha habari baba yake mzazi ndio aliua mama yake mzazi. Usishituke sasa hapa nyona akishitukia, ujiulize shewa tulikuwa mule akso tulifai.
Nashituka.
Mwenzetu akatwambia njo muda ya baba yake kukuya, tufembe tujitayarishe twende. Anamaliza twambi pale pale alikia na jitu hizi mbili ba bodyguards kuko fie, unajua pia mwanamke mie niko mara pili mule fie.
Wewe ulikimbilia kwa wapi?
Nilitafuta njia kwenye kwake mwenzetu anashimama jitu iko na hiki kimtu kyapata hapa, iko na machafu, iko na mkono akose niko mara pili mweye haiko kimutu. Ase muko hapa nini hapa? Pamoya mloko yangu
Ulijikutana
Luanda
nikakuji hapana pale nikajifeji
mipango.
mavi
pamoya na njo mulango ungisikia mimi nakufa.
Rali.
Unajua kukufa
Kabala. Kabala mie kwa mimi naenda kwa nifike kwetu. Siafika kwetu tutaonana.
Unena ile makuta?
Si mimi Mungu mimi ndarudi.
mambo ya makuta alikuwa vile rafiki yangu.
Achazo pale kumeza dada.
Twende tugabulane no tuziache ulikuwa tunaenda lwetu.
Sasa tukakule nje.
Mimi nakuya.
Hey, ikupenda makuta hii.
Kufiwa baba imenipa shida sana sana. Kupoteza baba imenipa shida sana sana. Angekwepo baba singekutwa yote haya haya. Angekwepo baba singekutwa yote haya.
Nilitaji kula nilikula, nilitaji vikwa nikavishwa, nilitaji soma nilisoma, hata nikiumwa natibiwa. Leo auko baba duniani nasononeka, majonzi machozi nalia nikikukumbuka baba, majonzi machozi nalia nikikukumbuka baba, yo baba.
Kwa majina dada, mimi naitwa Mswahili, sijui mwenzangu naitwa nani?
Na mie mimi naitwa Firdaus.
Firdaus. Ah, jina nzuri kweli. Nilikuwa na haja ya kuulizia kuna mtu mmoja, maana nimemtafuta hapa sijawahi kufahamu nyumbani kwake. Picha yenyewe ndio hiyo. Je, unamjua huyu mzee huyu?
We kaka, uko mgeni wa mwai quartier?
Kwa nini dada?
Mimi nakuuliza tu kwako mgeni wa mwai quartier.
Si naomba nionyeshe tu mahali anapoishi huyu mzee.
Kwa mzee Ngumba.
Ehe, ndio huyo ambaye nimemtafuta mimi.
Sasa kaka unisikie. Kama uko na besoin ya kifo, njoo uendelee kumtafuta ule mzee Ngumba wako.
Dada samani, mimi nionyeshe tu, ndio naweza kuwa mgeni.
Sasa kaka, ule mzee uko natafuta utakufa tena. Kaka koma.
Naomba unionyeshe tu mahali anapoishi tu.
Koma, wende uulize mama yako.
Sawa basi.
Uko garso wa kiana, wende wakilishwa kwenu, maikalio uikalishe chini. Ule mzee atakuua bila hata kuuliza.
Ona baba mzima tena ushindwe kabisa. Usipime tena kwenda baramia.
Dada, nilikuwa nataka unionyeshe tu mahali na
Wende uulize mama yako utoke.
Kisasi, kisasi cha baba.
Bora nilipize,
Kisasi, kisasi cha baba.
inabidi nijikaze,
Kisasi, kisasi cha baba.
lazima lengo nitimize.
Kisasi, kisasi cha baba.
Kinachoma sana.
kwa majina naitwa Mswahili, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mswahili.
Yeah.
Unajua jina mzuri sana.
Yeah.
Na mimi naitwa Yakini.
Yakini.
Yakini kipendo ananiita Pascal, mimi Yakini ndio inajulikana sana.
Kiukweli una jina zuri. Ila samahani kwa usumbufu.
Ndio.
Nilikuwa na haja nijue mahali huyo mzee anapoishi. Kuna nini tena?
Kuna nini tena? Wewe unamjua mzee?
Ndio huyu mzee mimi, maana mimi namtafuta.
Mzee Ngumba huyo.
Ndio huyo.
Ndio pata tu address yule mzee make ni kifo yako.
Mambo yale achana nayo bana, maana mimi nakuomba thamani kabisa.
Make
Maana nionyeshe tu mahali anapoishi tu basi natosha.
yake nini kwa niko naenda. Sio wewe wanakusema ukiwa nijaribie kusikia. Ukiwa niharibie, ukiwa niharibie.
Naomba nisikilize.
Hapana.
Bana.
Ah, ndakukoroga hapo. Ndakuvunja.
Naomba
Ndakutoka.
hivyo si vizuri bana.
Tajisoma nilisoma, hata nikiumwa natibiwa.
Mimi nakuambia mloko yangu hapa. Mimi nachoka. Tena mimi nakwazika.
Unakwazika tena nini jua uko save yako?
Nilikuwa najipitia yangu nikapata jaribu ya garso moya handsome boy wa kiana wa mzuri aneneza kila condition. Una yule mzee ule garso kanaenda anauliza nani?
Sijua hata.
Ase nimuoneshe kwa mzee Ngumba ni wapi?
Eh? Nani?
Mzee Ngumba.
Shoka mjibia ai.
Wonge mjibia iselo wewe.
Ningembeba tu kule ende kufa.
Wewe unakuwa na tabia ya wewe na hii akili. Toka hapa kwanza ndo niletee mai. Onaye.
Mswahili.
Okito rafiki yangu,
Mimi nafurahia sana senye tuko mimi na wewe.
hata mimi nimefurahi zaidi. Maana umenikaribisha hapa nyumbani kwako. Natulia toka nifike hapa niko kwa amani na usalama. Nimefurahi sana. Na ingawa sijafika kwa malengo yangu vizuri kabisa.
Malengo?
Ndiyo, nina lengo yangu.
Lengo gani?
Mimi nina malengo. Maana kuna mzee mmoja anaitwa Ngumba. Yule mzee nimemtafuta kitambo hadi hivi sijawahi kumpata.
Mzee nani?
Mzee Ngumba.
Mimi sijui ule mzee. Lakini kisi mimi nasikia ule mzee ni mtu mchafu sana.
Usijali na ile ubaya wake, basi jambo langu la msingi maana nijue tu mahali anapoishi. Basi hiyo tu ndo nahitaji. Ingawa na ubaya wake, na ni yake, hiyo ni yake mwenyewe binafsi. Yeah.
Ifo joko yanaishi.
Ndio.
Kukisi mimi nasikia ule baba, ule mzee. Rafiki yangu, uko rafiki yangu. Mimi nakupenda sana. Me, sisi pendo zogele kumulango wa simba na niko naona.
Rafiki yangu Okito, usijali na hayo.
Mswahili.
Maana mimi ni mtoto wa kiume. Hata Waswahili wanasema simba anazaa simba. Mimi siwezi nikaogopa mwenzangu mwanadamu. Unanielewa? Baba yangu mimi alikuwa maarufu sana. Alikuwa ananishauri mengi wakati niko mtoto mdogo sana, unanielewa? Siwezi nikaogopa mwenzangu mwanadamu. Lazima nifahamu mahali anapoishi huyo Ngumba. Ndio nitafurahi mimi.
Njoo lengo yako.
Ndio lengo yangu na makusudio.
Usiogope. Kwa shali, kwa mema, tutajikaza tupatafute.
Itakuwa jambo la msingi sana. Ukifanya hivyo utakuwa unanisaidia sana rafiki yangu.
Kufiwa baba imenipa shida
Usiogope rafiki yangu Mswahili.
Basi acha kwanza mimi nikuache kidogo, maana napumzika mimi chumbani.
sana sana. Kupoteza baba imenipa shida sana
Ah, pumzika kwanza, mimi niko na chate chate kwanza kule.
Basi poa kaka.
sana.
Poa poa.
Angekwepo baba singekutwa yote haya haya. Angekwepo baba singekutwa yote haya haya.
Nilihitaji kula, nilihitaji soma, nilisoma.
Dada, kwa majina mimi naitwa Mswahili, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Pamela.
Unaitwa Pamela? Ah, jina nzuri sana kwa kweli. Ah, dada, ila sijui unaishi wapi, nyumbani ni wapi?
Mimi naishi hapa mbele.
Hapa mbele tu. Ah, vizuri sana. Ila sijui baba yako ni nani?
Babangu anaitwa Ngumba.
Ngumba? Ah, basi poa, hamna shida. Ila dada, mimi nakuwa naja unipe namba yako tu ya simu, maana nitazungumza na wewe kwa nitakuwa na mazungumzo na wewe kwa urefu.
Namba yako.
Ndio. Haya, asante. Ila dada, maana nimefurahi sana kwa kupata namba yako ya simu. Umefanya vizuri. Ya zaidi tutazungumza kwa kuwa mbona umeondoka mapema hivyo bana? Uko haraka aje hivyo?
Sina muda wa kuongelea barabarani. Nishakupa namba yangu utanipigia.
Sasa nitoka hapa asubuhi nenda kwabo Pamela. Tunatoka kwabo Pamela tunaenda magaze. Kutoka sasa mu magaze tunakutana na mwanaume boga garso akiana manake mpaka nikasikia roho tena naenda make nikasikia sasa tu nimurukia akuwe wangu amie peke mwi dunia yote. Dada pale pale yasemesha Pamela, mie naatia tukaanza tunyotana. Najua kunyotana, nilisikia visirani, nilikosa la kusema.
Lakini Kabala au jitumaini yake kabisa. Mie ningekuwa pale mie. Ule garso ule.
Angefaya
Kama alikuwa na besoin Pamela ile saa. Angejuta alikuwa na sababu anakia nisemesha.
Nakupenda juu najiaminia sana mloko wangu.
Unanionaye kwanza?
Aache Pamela akufate wewe.
Si mimi nakwambia.
Kwanza ule kaka watu mimi nishampenda. Maka nishasikia sasa tu kote kwenye eko nikuwe naye.
Maki kwana ni kweli. Just ulinawa tu busubu nena napendeza eh. Safari kwa nilikuwa Pamela.
Wewe unaona mimi natoka hapo na zamni ndapi?
Dakabala ataka tuko bayatima.
Ah.
Sipendake ate maisha.
Haupendake maisha. Tukuone kala umu kisi haupende maisha tukuone angaliana kusuka tutakula nini? Amina.
Pendake ile urafiki yenu kabisa.
Auipendake? Tutaikata juu uko na bakia mnyumba tuko naangalia na mie nausa televizio. Kwanza toka hapo sinipanyishe visira. Toka. Shia.
Watakupatia sumu juu ya buro kwa watu.
Wewe uko na vikatala ni kwa kuleta uko na kula mshenzi wewe.
Asina hata navyo bezwe.
Okito rafiki yangu, mimi na mchongo.
Mswahili. Habari gani tena ile? Wako sasa habari?
Nilikuwa niko na dhurura dhurura. Mkudhurura dhurura nikakutana na kimwana mwana. Mtoto wa Sali, mtoto nanasi.
Ulipata?
Anaitwa Pamela.
Pamela?
Pamela ndio nimekwambia rafiki yangu. Alikuwa anatoka kwenye shopping moja hivi. Ah! Kasema hapa mimi siache kiukweli. Tena mtoto kitajiri anasema eti baba yake ndo Ngumba.
Ngumba?
Si nimekwambia yeye Ngumba ndo baba yake.
Mzee Ngumba.
Yeah.
Mimi namsikiaka.
Mimi nakwambia ni hatari. Nakwambia punde si punde utamwona atafika hapa kwako wewe bwana Okito, atafika hapa nyumbani.
Pamela mtoto wa Mzee Ngumba.
Mzee Ngumba ndo anasema ndo jina ya baba yake. Tena mtoto tajiri. Ule Pamela. Ah! Wewe acha tu rafiki yangu.
Mtoto wa Mzee Ngumba.
Mtoto wa Mzee Ngumba. Kila kitu ana namba zake, yani ana namba zangu na mimi na namba zake.
Mswahili wewe kwa mnakutegemeaka.
Ah, wewe unajua tena mimi ni baba la
Kwa ile kote kwanza ndugu yangu hapana.
Mimi ni baba la baba. Na punde si punde utamwona hapa nyumbani kwako. Hapa kwa wewe bwana Okito atafika.
Hapa kwa Okito Mswahili.
Atafika.
Mtoto wa Mzee Ngumba hapa kwa Okito.
Si ndio kwako wewe nimekwambia. Ndio nakwambia rafiki yangu sijui.
Itakuwa ndio ule mzee mwenye mimi nasikiaka wewe.
Sijui hadi hivi mimi nimechanganyikiwa. Ni Ngumba yule namtafutaga ama aje ndio ule mtoto wake ama mpaka mimi sijaelewa.
Sasa mie vile mimi naviacha tu mu mikono yako.
Basi poa rafiki yangu, hamna shida.
Wewe kwanza unakuwa na mabaya bien bien, hii kuikala singo munyumba tu kuikala bila mtu ni mubaya.
Ah, kiukweli kabisa na mimi siwezi.
Isha nenepa.
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi.
Halo?
Hello.
Halo.
Ah, vipi hali yako Pamela?
Salama.
Ah, unazungumza na Mswahili yule kaka ambaye umempaga namba pale kwenye magazeti pale kwa Miku.
Ah, okay, nakumbuka mambo yako sasa.
Ah, salama, nashukuru Mungu, ila nataka ni kujua hali muda kama na huu.
Okay, mimi niko poa.
Ah, ila nilikuwa na haja nikualike nyumbani, wewe uje hapa nyumbani nilipo mimi, uje kesho kama itawezekana.
Kesho.
Ndiyo, kuja kesho mamida saa 8 nitakuwa hapa kabisa hapo, kwa nitakuwa nakusubiria.
Haya, nasikia, nitakuja.
Umenielewa?
Ndiyo, nakuelewa, nitakuja.
Haya, nakusubiria hapa kabisa, kwa utakuja kwenye hii kata tu ya nini hii hapa, utanikuta kabisa, yani Avenue du Gouverneur.
Haya, nitakuja.
Ah, pembeni tu ya kwa nani, kwa Maimuna ndo fusa hapo utanipata, utakuja kwenye huu bango hapa.
Haya, napajua, nitakuja.
Ah, karibu sana.
Haya.
Ah, bye bye.
Bye.
Bapa kule tu, hakuna problème. Mimi kwa gérer vyote. Parce que problème. Eh? Chauffeur wangu mbona jana alifika pale? C'est pas un problème, non? Ça va ma fille. Eh. Abona masomo.
Shatu.
Ndio masomo. Alors mimi naenda mkazi, sipe hapa sasa sina hata wakati wa kupoteza. Il faut niende mkazi.
Papa, kumi nitakwambia,
Oui, chauffeur, wewe fanya tu manœuvre, ubakie mu position de départ. Basi naongea tu na mafio wangu hapa kidogo, et puis mimi nataka tuongee. Ça va? Ok, carburant. Hapana, no. Wani kwambia utie combien litres? 10 litres njo. Tia 10 litres ya carburant nataka kwenda frontière, to frontière na pakula vitu yangu narudia, unasikia? Sitaki kuniongelesha, unasikia? Eh, unasema je?
Papa, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Haya. Ewo niambie.
Papa, nilipata mpenzi.
Mpenzi, mimi nishakwambia kama hapa mie staki wa kutokea mawapi na mawapi, janda tiriri kwa roho, hapana, staki pale. Anakuya hapa jua kuniharibishia nyumba yangu, nasikia?
Papa, cette fois-ci ule hakutokea hapa, alitokea Kenya.
Kenya? Kenya.
Ndio papa.
Wa Kenya kamtosha wapi we?
Ndio hivyo papa, nilipata mpenzi anaitwa Mswahili, alitokea Kenya.
Unajua umo ule mwana anatokea Kenya. Ha? Juu mimi napenda njo avenir yako njo. Umole wa Kenya, ça va. Hapana mwana maskini ulikuwa unaleta leta wa kuchiriri janda one la. Wa Kenya ça va. Mafi.
Maana huyo unampenda papa.
Sara. Ni mweusi mwekunda.
Poa. Hamna problem. Mie sina problem na wewe, nafurahi sana mafi.
Na mimi nafurahi papa.
Siwezi penda tu basikie mtoto wa tajiri anaenda na ndoa na maskini. Vile ça je suis d'accord. Alors ma fille, niachie wakati kwa niende mkazi, nafurahi sana.
Na mimi nafurahi.
Wa. We. Unasema atakia pa siku gani?
Atakuya hapa kesho.
Kesho.
Ndio.
Okay, ça va. Ambia cuisinier pale andae chakula kila kitu yote tumukaribishe na chaleur. Mimi naandaa mkazi, umesema muda naenda, si vile?
Ndio papa.
Okay, bebe, bakia bien.
Nafurahi papa.
Sawa.
Sawa.
Oui. Subiri. Ah. Demai Pamela.
Mambo.
Sawa mama, karibu. Unafika kwetu leo. Karibu tena munyumba mamangu. Mimi nafurahi kukuona sana. Dema yangu Pamela. Leo mimi najua nyumba ya Okito inabarikiwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, kwa Pamela nafika mwangu. Mimi najua tu nakiangalia Mswahili.
Ndio mwenye tizama, sema na mkutano.
Ndio. Mswahili kwa hapa.
Nataka nitie hai.
Ah, usihofu mwana kuitia kipenzi chako. Mswahili. Mswahili mama yuko huko Mswahili. Mswahili.
Na bwana Okito nini tena bana wewe?
Ah, kuya baba, kuya baba, mama ashafika.
Mama gani? Mama yangu amekuja.
Ndio ulikuwa nawaza vinatimilika kuya.
Mama yangu amefariki.
Pamela iko hapa.
Ah, wewe. Oh. Pamela my baby. Karibu.
Haya.
Pamela. Mimi nda kwako chumba kwa niko niendelesha. Jisikie huku kuko nyumba.
Ah, wewe nenda.
Sijali.
Mswahili.
Okito, Okito.
Aya ya ya.
Wewe ni wa damu damu.
We.
Ah, unajua tena.
Amaliza baba.
Ah. Oh, Pamela my baby. Karibu sana.
Asante.
Pamela. Kiukweli nimefurahi sana na ujio wako, maana nimefurahi sana yani.
Hata mimi nafurahi.
Eti eh? Vipi za nyumbani? Hamjambo wote huko?
Nyumbani tuko salama.
Baba naye hajambo?
Baba hajambo.
Mzee Ngumba.
Sababu kuna kitu nilikuwa nakuja kukwambia. Tayari baba ameitika uende nyumbani.
Acha we. Amekubali?
Baba amekubali, anasema uje nyumbani kesho.
Huyo huyo mzee Ngumba ambaye namjua mimi anakubali. Ai ai. Ewa ni hatari kweli. Yaani amenikubali mimi Mswahili. Wewe. Sasa ko umeonaje ko ni ukweli kabisa?
Ni ukweli, anakubali, anasema uje nyumbani kesho.
Kesho kabisa. Sija kanitimua timua huko.
Hawezi.
Kiukweli mabebi. Unajua hapa nini huko ukweli si vizuri mtu kurupuka kurupuka hivyo kwenda hivyo. Lazima napanga mchongo moja mbili tatu alafu najua namna kuja. Ila kesho mimi nitakuja huko sijali. Kesho mimi nitakuja, nitajitahidi nije huko, unanielewa?
Jitahidi.
Sio? Kesho kabisa na wasili pale. Ila na imani ulimwambia kila kitu.
Kila kitu nimemwambia, kila kitu.
Umempa mchongo wote.
Donc kila kitu.
Mswahili. Mswahili. Mbona kusoko unawaza?
Rafiki yangu Kito.
Wewe unasaki unawaza sana.
Umeona huyu mwanamke ametoka Pamela?
Pamela.
Yes. Mimi nakwambia ni hatari sana. Ameniambia eti baba yake amekubali eti niende nyumbani kwao. Kesho tena niende.
Eh?
Kesho niende.
Rudilia kwanza ile maneno.
Ili nimekuambia rafiki yangu.
Mswahili. Uko rafiki yangu na siwezi kukatalia.
Mpaka na mimi nimechangamka. Baba tena kiurahisi rahisi baba anakubali.
Mgulu mwa mbele, mgulu mwa nyuma, si vile?
Usijali rafiki yangu.
Uende sakisi mwenye au uende. Unasikia? Sitaki wakufanyia vya mbaya kule. Ningali nakupenda, siwezi kuwa na besoin nikupoteze.
Usijali rafiki yangu. Nashukuru sana kwa shauri yako. Maana mimi ni mtu mzima. Sawa. Na hadi hivi sisi hatujawa na uhakikisho wote kama ni yule mzee ambaye na tunamtafuta sisi ama aje.
Kugisi mimi najua. Itakuwa tu ni ule mzee tu ule. Juu niambia mtoto wa tajiri nini nini, itakuwa tu ni ule mzee ngumba ule, mtu mchafu.
Sawa rafiki yangu, nasikia kama umenishauri.
Kabala, Atia. Kabala, Atia.
Bila tu haya. Atia Kabala. Aizana tutamfuata.
Alipenda tukie pale tena.
Nishakoma ya kwanza ndugu yangu, siwezi.
Ile butuma moya mie.
Siwezi. Muloko, niko na muloko. Mie njo baba, mie njo mama, kila kitu mie. Ananitumainia mie, kisha jua mtu moya, muloko wangu anipoteze. Ah, ah. Muloko wangu kwa bezoa hapana nini?
Hapana, hapana Kabala. Pamela na maneno. Babake tu ndio mtu mbaya.
Pamela ana maneno baba yake nyo mtu masana kataza tusiziane na pia wake. She tujizogeze tena kwa rafiki yako. Unapenda tukufe.
Unakumbuka ule mwamigo? Asekabala atia. Muningoe. Mie
Tumungo na bikwa mfuate.
sie make nilikuwa tusha niende.
Shia. Nilisikia lo hapa.
Satoka. Unataka kuya? Hele. No problem, kunikutana tu nyumba. Je suis encore à la maison, hein. Ok. C'est no problème. Kuya tu, ningali pale. Ah, ça va bien. Kuya. Ça va. No, jana tuliongea nao basi. Kama wanadedouane magari, eske ni problème yangu mie? Badedouane tu, badedouane tu. Kama ni DGI, DGRAD, mimi peke nitajiarranger nao. Basi camion wa débloquer comment? Non, hapana, siko na franga. Pana $200. Gérant. Basi gérant. Ouais, pana $200. C'est quoi? Ni nini? $200 hii ni business. Ile ma produit qui fait pas ma mille combien? Ça va.
Wa DGM yuko pale. Mokonzi. Ah, vie. Tika biloko na ngai ekota no. Wacha vitu yangu vingie vie. Au pesa $200 na yo. Ah. Chabile. Ah. Ok, ça pas problème. Mais c'est un problème à vraiment, c'est un problème. Ouais. Bah dédouaner tout, c'est un problème. Ah. Oui, ah, ma fille, ça va? Uko bien?
Uko vipi papa?
Ah, nakuya, mimi nakuwa na mgeni.
Ndio nilikuwa kwambia kama nitakuletea.
Karibu sana.
Asante baba.
Oui, mimi wanaita Ngumba Manjonjo.
Asante baba, asante.
Ouais. Na wewe ndio nani?
Mimi kwa majina naitwa Muswahili.
Félicitations. Oui, unajua yeye ni fille wangu mimi napendaga sana. Fille chérie wangu. Hein, parce que sina mwingine mtoto mwanamke à part yeye. Vraiment mjisentir kwa à l'aise.
Asante.
Oui, chérie, on fait ma film. C'est bien là?
Ndio papa.
Oui, ça va. Sentez-vous à l'aise, hein?
Asante baba.
Ok, mnaenda.
Njoo ikale karibu yangu mpenzi. Oh, nafurahi sana kufika nyumbani.
Hata mimi pia nafurahi kunikaribisha nyumbani kwenu.
Maanake ujisikie uko huru. Donc ujisikie uko à l'aise.
Hamna shida Pamela, maana nimefurahi sana na mapokezi ya baba yako. Maana nilikuwa namsikiaga tu Ngumba Ngumba, leo nimemuona yuko, nimeona naye face to face.
Ndo mzee Ngumba huyo.
Nimemuona kabisa mzee Ngumba Manjonjo, nimemuona. Basi nimefurahi sana.
Haya.
Haya baby, nashukuru ila sina muda mrefu tena. Nataka kurudi.
Mswahili mpenzi wangu.
Naam.
Leo nakuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Nilikuwa nataka nikwambie ukweli kwa ajili ya maisha yangu.
Haya, zungumza, sio na wasiwasi yote.
Sababu naona unaweza ukanipambania, naona wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Tena bila shaka yote.
Nilikuwa nataka nipate mtu wa kulipiza kisasi kwa ajili ya babangu.
Kisasi?
Mambo yalikuwaga hivi.
Siwezi linda siri ya hivi. Uwe rafiki yako alikuwa anakusaidia the I Z.
Sasa ile utajiri wake sie ndio tunakuwa nao na sasa tutoka bia mnyumba.
Mimi sitaki, mimi siko, siwezi kulinda siri na kusema Ndakusema kwa watu, ndakusema.
Wanasema utafanya nini?
Pamela, Pamela.
Huo ndio ukweli kuhusu maisha yangu. Nataka unilipizie kisasi kwa ajili ya babangu.
Pole sana mpenzi wangu Pamela. Ila usijali. Basi yale yameshagapita. Hilo sio na wasiwasi. Usilie. Mimi nitakupambania. Nipo kwa ajili yako. Nitakupambania hadi mwisho. Yaani kesi imeanza muda huu. Kila kitu kitakuwa salama, usijali.
Yaani nanyanyasika sana.
Pole sana mpenzi wangu Pamela. Usilie. Pamela. Naomba usilie. Tunaanza kesi. Kwa kuwa nimekupenda kwa dhati. Yale ni madogo, basi niachie mimi. Nitapambana.
Mswahili. Biko hai.
Ulifika saa ngapi? Unafika hapa ongea hata munyumba. Mbona kwa jua huko hapa? Nilijua nena mwele mambo kule vile.
Kwa una Pamela? Eh bwana, ni makubwa ndugu yangu. Huyo huyo mzee ambaye nilikuwa nimemtafuta Ngumba Majonjo ndio mwenye nimemkuta pale.
Njoo ule.
Ndio baba yake na huyu nani na baba yake na Pamela.
Ule ule mzee na njoo ule.
Ndio huyo. Rafiki yangu, lazima hii kesi inaanza.
Usiogope. Inaomba utayarishe nguvu. Yo, vyote vitie fasi moja.
Nimekwambia mapambano yameanza. Lazima nilipize. Kama nimekuja hapa ni kwa ajili ya kulipiza kisasi. Mpaka nahakikisha nitalipiza kisasi. Mungu anasaidia, nimemwona. Nitalipiza kisasi.
Usiogope, tutasaidiana mwele mambo.
Hamna shida rafiki.
Kupitia mondo maziwa vyote vitaisha.
Mimi ndio Mswahili.
Kisasi, kisasi cha baba.
Bora nilipize
Kisasi, kisasi cha baba.
Inabidi nijikaze.
Salji. Salji.
Oui.
Karine. Karine.
Ok.
Leo nimewaandalia chai, chai nzuri.
Oh, non, je ne suis pas prêt, je pense que
Nilikuwa nataka tu mkunywe, leo nina furaha. Nilikuwa natamaki najisikia tu ewa niwape chai mkunywe. Mwenzenu uko wapi?
Eh, Esther. Auyoka sikia kwa hospitali. Ça fait une semaine déjà.
Sikupata na vijua.
Maki hali yake iko bien. Njoo kwa mama ataona shida.
Alo chérie. Tayari nimeshamaliza kazi. Kuja.
Ah, karibu mko yangu, mko yangu.
Chini.
Swanga mwanake na Pamela.
Achana na yale mzee. Mimi ndo Arius Sauvé.
Arius.
Yes. Sikia nikwambie.
Nisamehe.
Nisikilize.
Mali yote ya baba.
Kimya.
Mali yote ya baba kwenda
Nimekwambia hivi mzee Ngumba. Kila kitu kinalipwa hapa chini ya jua.
Kila kitu nakurudishia.
Kama baba yangu alifariki Hakuna muda tena. Wewe ni mtu mbaya, wewe ni mzee mbaya. Yako inakwisha leo.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Kisasi, kisasi cha baba.
Bora nilipize
Kisasi, kisasi cha baba.
Inabidi nijikaze,
Kisasi, kisasi cha baba.
Lazima lengo nitimize.
Kisasi, kisasi cha baba.
Inachoma sana.
Kama kawaida, hiyo ni Subira Movie Entertainment. Inawaletea bonge la sanaa. Yaani hii ya leo ni vuta nikuvute. Mimi ambaye umeniona hapa, mimi ndiye director anaitwa Muswahili. Kama kawa kama kawaida, maana nawaletea kitu kipya. Hapa tuko na baadhi ya wasanii wengi kabisa. Kuna Queen wa sinema hii. Queen wa sinema hii basi tunamhitaji dada Queen, njoo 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 njoo. Tunamwita dada Queen, yeye mwenyewe atajifasiri kama anaitwa nani. Queen wa sinema tujui jina lake. Basi dada, tunakukaribisha dada Queen, uambie mashabiki wa Subira Movie Entertainment kitu gani mnawaandalia. Vipi dada?
Poa.
Sijui kwa majina unaitwa nani, jina ya sinema utuambie.
Mimi naitwa Queen Pamela.
Anaitwa Queen Pamela.
Bibi, manjo.
Sijui hicho kitu ambacho unawaandalia kitakuwa kizuri ama kitakuwa kibaya, sijui.
Uko na msisi baba. Kulura.
Itakuwa kizuri sana.
Itakuwa kizuri, kizuri sana. Asante, asante. Hapo mbele tumemwona tena kuna mwingine anaitwa yeye mwenyewe atajifasiri. Jambo mheshimiwa.
Perza.
Sijui unaitwa nani, niambie.
Mie peke ndo alifoni chifasiri mendo nani.
Haya, utufasirie.
Nenda wanaita metre ndaunta hama ndahunanda nana manjonjo.
Aha. Aha.
Irresponsable père de famille.
Tes familles.
Unasikiliza?
Oh, c'est sûr.
Ndo jina yangu. Donc hapa leo hii filmu uko naipata verma.
Voilà.
Hata wiko na maladie de no nani. No lira auchekaki.
Ah.
No stress. Shaba tutokuchoshesa.
Hapo ni hatari kabisa. Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki kwa ajili ya kitu ambacho mnawaandalia kitu kipi, yani movie mpya, sijui unawaambiaje?
Mashabiki jeje pale tira farse, vous voyez vraiment corpante.
Eh, oh.
La Mswahili. Et vraiment la film que nous fait, fait hapana matako mbaya ile. Vraiment la film que nous fait, vraiment vous allez le parler. Na mutasikia bien sana vraiment la éducation.
Kabisa.
La nani la lire utacheka ndani. La nani kwa tutasema ndo musiyeye mutanazia wangambo achiriri.
Ah.
Poa, boni bebe.
Tunashukuru kabisa. Tunaendelea kama kawaida, maana tunaona baadhi ya wasanii wengine wengine wako hapa kibao kabisa. Tunamwita dada mwingine. Karibu dada, karibu karibu. Fanya fasta kabisa uje ujifasiri hapa watu wakujui. Karibu dada, karibu. Njoo. Fanya fasta bana, mbona unaleta mambo ya umbea umbea bana? Bana karibu karibu fasiri watu tujue mambo ikoje. Tumeona yule dada amezembea zembea. Tumeona mwingine hapa. Karibu bro.
Bonjour mesdames et messieurs, en fait nous sommes en train de préparer un film en fait. Le titre c'est Kisasi cha Baba. En fait c'est un film qui est en train de se réaliser petit à petit et nous sommes presque à la fin. Et préparez-vous tout justement, en fait vous allez avoir quelque chose de très grand et à ne pas manquer de suivre. Je réponds au nom de Sadi Mambo et dans le film, c'est moi, les mortels, s'il faut dire comme ça.
Sima
Oui, mie ndio ninakufa mwa hii film.
unaitwa
Mimi naitwa Muswa, mimi naitwa Ismail.
Ismail.
Ah, donc, je suis en train d'oublier petit à petit, mais quand même, je me retrouve.
Wewe ni hatari kabisa.
En fait, nous sommes avec Muswahili, c'est lui le producteur, c'est lui aussi le visionnaire, c'est lui le, disons quoi, le compositeur, mais aussi le scénariste de ces films. En fait, préparez-vous pour suivre ces grands moments, en fait, que nous sommes en train de préparer. Merci beaucoup.
Merci, merci. Hapa tunasikia kabisa mashabiki yaani hapa kimbuka kinazuka kabisa.
Bashimisha malesa kwa chini.
Basi gari.
Motare ngoya ngoya.
Simama kule dada. Chunga kule.
Oh, kuko mama ngati.
Mushamaliza asha kwa chini. Sawa, continuité. Asha kufa.
Rosila.
Vraiment usiniache niende bure. Mimi napenda nikuje na quelque chose yenye unaweza jisentir Mungu wangu ke nilifurahi na mimi kuniona.
Mie pame na wewe.
Basi kukutana na liwa mzuri sa vile wewe Rose na mimea hivi. Kisha.
Nani huyo?
Papa alikuwa tunapita, alikuwa anaomba adresse, ndio nilikuwa na.
Nishakwambia nini? Hapa sio fasi ya n'importe qui anakuya hapa. Ndio unatokea hapa.
Sawa basi, mwende mnamaliza.
Eh.
Kunywa mzee.
Kabisa mzee wangu, tutaenda tu, niko tayari kabisa, kila kitu yote mimi napaswa jiassumer na signature mimi ndatia tant que témoin.
Nenda kuita.
Ndio basi.
Ndakuita vie.
Basi mais problème tu mimi nishabakilia tu ku telefone ya mabu.
Sawa, cheza na sumu inakupanda.
Basi mshaniachia tu matelefone ya mabuto mkubwa, mimi nikumbuka hata kwa Android basi. Nakusumbua.
Inapanda sana.
Sana napata grave mpaka.
Inapanda sana.
Ah non, nani?
Ata. Bien hivi.
Ah non, haina problème mzee wangu.
Hii problème ya ata ya mimi numeke vile.
Maana ni amibe, soit inaweza kuwa peut-être ni amibe na
Terekeza telefone. Usiprepare kutalalia. Action ende. Sawa.
Êtes-vous envoûté par des images vidéo de haute définition avec des ordinateurs adaptés à la vidéographie? Chers clients, pour vos cinémas, documentaires, clips vidéo, séries, théâtres, cérémonies de mariage, conférences et tout autre type de manifestation, ce service est disponible qu'au studio Lille. Caméraman et producteur vidéo pour des montages extra pro pour rendre ces services bien au complet. Pour la production de vos publicités, l'enregistrement de vos chansons en qualité répondant aux normes internationaux.